Bwana, dakika 90 za mchezo dhidi ya Kagera zimekamilika. Ni mechi ambayo bila shaka ilikuwa inaonekana ina upinzani mkubwa na nimeona leo mapambano yalikuwa ni makubwa.
Sahihi kabisa.
Ni mchezo wa namna gani, Ibrahim Bacca?
Nadhani ilikuwa ni mchezo mzuri na wametusurprise Kagera kuweza kukamata sehemu zetu zote ambazo tunapitia na kuweza kuwa strong kuanzia dakika ya mwanzo nadhani mpaka dakika za mwisho. Lakini kwa ukubwa wetu na mwalimu muono wake, baada ya kubadilisha mfumo kidogo, nadhani tumeweza kupata nafasi na tumeweza kutumia. Nadhani hatukuweza kutumia nafasi mapema na kitu ambacho kimetuathiri muda mrefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutumia nafasi tuliyoipata.
Nafasi ya ubingwa unaionaje so far? Zimebaki alama takribani 6 mpaka 9 kuweza kutawazwa kwa mabingwa.
Nafasi ya ubingwa nadhani tumeanza kuona mwangaza juu kuchomoza, kwa hiyo tutazidi kuongeza energy na kuongeza makini katika mchezo uliosalia, kwa sababu michezo mingi kidogo iliyobakia tunaenda kucheza ugenini. Kwa hiyo ni umakini wa hali ya juu, na timu ambazo tunaweza nazo nyingine zipo katika hali ya kushuka, nyingine zipo katika hali ya kugombea nafasi. Kwa hiyo ni umakini wetu na kujitoa zaidi kwa ajili ya kutetea kombe hili.
Unapokuwa beki, mechi inaisha haujaruhusu goli, huwa unajisikiaje?
Najihisi ni sawa ambaye nimefunga goli. Yaani huo ndio ushindi wangu mimi wa kwanza, ukiacha ushindi wa timu. Kwa hiyo nafarijika sana na hapa kwa uwezo wa Mungu naenda kulala usingizi mnono kabisa.
Jobu, natamani kujua lile vibe mnalolipata mechi inapoisha hamjafungwa goli. Mechi 8, mechi 9 sasa hivi, katika mechi 10 mechi 9 tumepata clean sheet. Hii ni mechi yetu ya 9 tunapata clean sheet. Huwa unajisikiaje na huwa mnaongeaje wakati wa mechi inaendelea?
Yaani nisiwe muongo, kwa upande wetu tunajisikia furaha sana kwa sababu sisi ma defender ndo kazi kubwa ambayo inatuweka uwanjani hiyo. Lazima tujitahidi kwa pamoja kuzuia ili tusiweze kuruhusu goli. Lakini ukizingatia, mimi nadhani ni maelewano mazuri ambayo tunayo katika timu. Kila mtu ambapo anapocheza na mwenzie ni maelewano na kuongea vizuri, na maana ndo tunajenga defense nzuri.
Mkiwa na pamoja Jobu, Amini Bacca ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa mcheshi, ni mtu mchangamfu, ni mtu wa vituko vituko vingi, anaweza kafanya kitu kwanza tunaona mambo yake.
Kwenye mechi? Kwenye mechi
Kwa mtu usiyemjua unaweza ukachukulia huyu jamaa vipi, lakini kwa sababu sisi tushamzoea tunajua tabia yake. Kwa tushamzoea, yani ni mtu hivyo mcheshi na mtu ambaye
Huyu ni mtu wa namna gani? Mechi kwenye mechi.
Kwa kweli mtu ambaye anakuwa anajitoa, hicho cha mwanzo ambacho kila mtu anaona. Nadhani mpaka mama yangu mzazi ashaye kumuongelea katika interview zake. Yeah.
Alisemaje?
Alisema katika mzazi ambaye ananivutia ni Dickson Job. Kwa hiyo nisiwe mwazi, ni mchezaji ambaye anajitoa na kwa kushirikiana mimi na yeye nadhani ndio muona tunatengeneza defense nzuri pamoja na kushirikiana na kapteni Mwamnyeto. Kwa leo nadhani ni usingizi mnono kwa sababu ya clean sheet, na ukiacha ushindi ambao tumeupata, kwanza tukajimwage.